Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول المولى عز وجل في محكم كتابه العزيز المجيد: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Hatuna budi kutanguliza shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha neema nyingi ambazo kwamba hatuwezi kuzihisabu wala hatuwezi kuzidhibiti, kama alivyosema mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Miongoni mwa neema alizotuneemesha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya Uislamu. Hii ni neema kubwa sana ambayo imetufanya mimi na wewe kila tunalolifanya ikiwa tutajua namna ya kulifanya vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa sababu ya neema hiyo imekuwa matendo yetu yote ni ibada, imekuwa matendo yetu yote ni sababu ya sisi kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa neema ya Uislamu ndio ambayo kwamba imeweza kututofautisha baina yetu sisi na wale wasiokuwa Waislamu. Asiyekuwa Muislamu hata akifanya amali ambazo kwamba kidhahiri zinaonekana zile ni amal khalisan lillahi ta'ala, mathalan kuswali, mathalan kufunga, kutoa sadaka, asiyekuwa Muislamu akiyafanya hayo, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, anakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana thawabu, hana malipo kwa yale aliyoyafanya, kwa sababu miongoni mwa sharti za kusihi ibada ni nia. Ibada yoyote inazingatiwa nia, kama alivyosema Mtume swalla sallama, innamal a'malu binniyat, na nia haisihi. Miongoni mwa sharti za nia ni mtu awe Muislamu, yule mwenye kunuia, yule mwenye kutia nia katika ile ibada, sharti awe ni Muislamu. Hii ni moja katika miza ambayo kwamba imeweza kututofautisha sisi na wasiokuwa sisi. Kwa hiyo ni tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametujalia sisi tukawa ni Waislamu. Hii ni neema kubwa sana. Miongoni mbali na mengi ambayo kwamba yanayopatikana ndani ya kuwa mtu ni Muislamu, ambayo kwamba mtu asiyekuwa Muislamu hayapati. Kisha neema nyingine ni neema ya uhai, neema ya afya.
Mwenyezi Mungu akatupa uzima na akatubakisha hai mpaka wakati huu ambao kwamba sisi leo tuko katika Ijumaa ya pili katika mwezi wa Shawwal. Hii ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Shawwal. Tumepitiwa na mwezi wa Ramadhan, tukafunga kwa salama, walillahi alhamd. Tumemaliza Ramadhani, tumeingia katika mwezi wa Shawwal. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale tuliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani atutakabalie na atuwafikie tuweze kufanya mengine mengi ya kheri katika miezi hii ambayo kwamba tuko ndani yake, na atuwafikie vile vile kuzipata baada ya Ramadhani hii iliyopita Ramadhani nyingine, miaka mingi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria kuweza kuishi, atuwafikie tuweze kuipata Ramadhani nyingine na nyingine na nyingine tena, tukiwa hai, tukiwa wazima, tukiwa na afya, tuweze kufanya mengi ya kheri. Nini baada ya Ramadhan? Ramadhan ni college. Ramadhan ni seminar. Ramadhan ni course ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi Waislamu. Kila baada ya miezi 11 tunaingia katika madrasa kama hii, tunaingia katika kozi kama hiyo. Lengo ni lile alilolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tupate uchamungu, uchamungu ambao tutaupata katika mwezi wa Ramadhan ikiwa kweli tumefunga zinavyotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumia kilma cha la'alla katika Qur'an haimaanishi kuwa ni huenda. La'alla katika lugha ya Kiarabu maana yake huenda, na ukisema kitu huenda ni kwa maana inaweza kupatikana na inaweza isipatikane. Lakini la'alla ikitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwi ni huenda, huwa ni hakika. Hakika kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ni hakika nyinyi ikiwa mutaifunga hiyo saumu aliyowafaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutapata ucha Mungu. Ucha Mungu ambao kwamba umepatikana katika mwezi wa Ramadhan kwa sisi kuacha vitu vya halali ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mingine ametuhalalishia. Wakati wote unapotaka kufanya vitu kama hivyo waweza ukafanya, kula, kunywa, kulala na mkeo wa halali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhan akatupangia kwamba mchana wake mambo kama haya pamoja na mengine yanayofungamana na haya tuwe sisi ni wenye kuyaepuka, tuwe sisi ni wenye kukaa mbali nayo, iwe ni mazoezi kwetu ikiwa tutafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuacha vitu vya halali katika mchana kwa muda wa siku 29 au siku 30. Kwa nini ushindwe wewe kuacha vitu ambavyo kwamba siku zote Mwenyezi Mungu ameviharamisha kwa muda wa miezi kama hii ambayo kwamba tuko ndani yake? Wakati kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina madhara na nyinyi, kina ufisadi kwenu, Kina uharibifu katika nafsi zenu na katika majumba yenu na katika mitaa yenu na katika mujtamaa wenu. Hiyo ndio hakika. Kila kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia, ukiangalia na ukichunguza utapata ni kitu ambacho kwamba ndani yake kina madhara. Ima madhara yale yanarudi kwako wewe mwenyewe katika nafsi yako, au madhara yale yanarudi katika familia yako, au madhara yale yanarudi katika mujtamaa ambao kwamba wewe umekuzunguka, katika watu ambao kwamba unaoishi nao. Ikiwa hayakudhuru wewe, yanamdhuru mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaviharamisha vitu kama hivyo. Kwa hivyo ikiwa tuliweza katika mwezi wa Ramadhan kuepuka vinywaji vyetu vya halali, kuepuka vyakula vyetu vya halali, kuepuka wake wetu wa halali kwa ajili ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaweza kweli kulifanya hilo, tukawa sisi tumeingia katika la'allakum tattaqun, basi itakuwa ni wepesi kwetu sisi baada ya Ramadhan kuweza kuyaepuka yale maasi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuharamishia. Takwa ni kitu kikubwa sana ambacho Muislamu akikipata basi amepata khairai dunya wal akhirah, amepata khairi za dunia na amepata khairi za akhira. Ukitaka mafanikio, ukitaka kufungukiwa, ukitaka kubarikiwa katika ulimwengu wako, jilazimishe na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shikamana na taa, umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujiepushe na maasi, basi utaona kazi zako unazozifanya Mwenyezi Mungu anazibariki. Mambo yako unayoyafanya Mwenyezi Mungu anayawepesisha. Aya mbalimbali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea takwa. Miongoni mwa aya hizo atuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humjalia akapata matokeo. Matokeo ni yani kwamba ikiwa kuna mahali umefungika, basi Mwenyezi Mungu atakupa njia ya wewe kutoka pale. Kuna watu watatu wale ambao kwamba waliofunikwa na jabali, kisa chao ni maarufu, kimeelezwa paka katika Riyadhus Salihin, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walifungikiwa na jabali baada ya kuingiliwa na usiku, wakaingia katika jabali kupumzika, jiwe likateremka likafunga ule mlango wa lile pango waliloingia, hawawezi kutoka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu akawatoa, wakatolewa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu aliyekuja, hakuna simu wakati huo kwamba walipiga simu, jamani tumefungika na jiwe, njoni mtuokoe. Watu wakaja wakaliondosha lile jiwe, la walitawassal, wakamuelekea Mwenyezi Mungu, jiwe likafunguka likafunguka likafunguka, kisha wakatoka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu humpa riziki kwa namna ambayo kwamba asiyodhania. Riziki yake Mwenyezi Mungu humjalia akaipata kwa namna ambayo kwamba hakudhania kwamba ataipata kwa namna hiyo. Hii ndiyo takwa. Kwa hivyo tukitaka sisi kufanikiwa ni ile takwa ambayo kwamba tuliichuma katika mwezi wa Ramadhani. Takwa kama ile tuendelee nayo, tuwe sisi ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zetu zote. Mwezi wa Shawwal ni mmoja katika miezi ya Hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza katika Qur'an, al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ni kuanzia mwezi wa Shawwal. Mwezi huu wa Shawwal ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya hija, kwamba mtu anaweza kuhirimia kwa ajili ya ibada ya hija na ihramu yake ikasihi. Shawwal na Dhulqa'da na siku 9 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja.
Baada ya hapo huwezi tena kuhirimia hija. Kwa hivyo mwezi wa Shawwal pia ni mwezi ambao kwamba una mazingatio katika tarehe ya Kiislamu, ni mwezi ambao kwamba ndani yake inapatikana ibada ya hija, na ndiyo baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea masala ya saumu katika aya za saumu tulizoanza kuzisoma, kutiba alaikumus siyam, zikaendelea. Baada ya aya kumalizika masala ya saumu, Mwenyezi Mungu akaelezea masala ya hija. Ni baada ya Ramadhani, ibada inayofuata ni ibada ya hija. Lakini zamani ilikuwa watu safari zina taabu, na mtu akitaka kwenda hija basi lazima aondoke huku kuanzia Rajabu, pengine mtu tayari ameshaingia safarini iwaenda katika ibada ya hija. Lakini kwa wakati wetu Mwenyezi Mungu ametusahilishia, mambo yamekuwa wepesi. Pengine mtu hata hakupanga kabisa kwenda hija, zimefikaribia zile siku, mara waambiwa twende bwana, ukaenda siku mbili tatu ukarudi, wala watu wasijue kama kwamba fulani ameenda hija. Maana pengine mtu amekukosa wiki moja tu, wiki mbili, umerudi zako. Lakini kulingamana na mujtamaa wetu, swala ambalo kwamba liko mbele yetu hivi sasa, na ndiyo maudhu ambayo kwamba tunaikusudia hasa kuizungumza, ni swala la ilmu ya dini. Kipindi cha Ramadhan ambayo kwamba kimepita na siku za mwanzo hizi katika mwezi wa Shawwal, madaris zilikuwa zimefungwa. Na tukieleza madaris, tunazo skuli hizi zilifunguliwa kabla Ramadhani kumalizika, lakini tunazikusudia zaidi madaris zetu hizi ambazo kwamba sisi wenyewe ndio wenyewe wa hizi madaris. Sisi Waislamu ndio wenye hizi madaris, na hii ni sharafu kwetu, hatuitambui. Ni katika hizo hizo neema za Uislamu, ni katika hizo neema za Uislamu ambapo kwamba tumezungumza kwamba miongoni mwa neema kubwa aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya Uislamu. Ziko wapi zao wasiokuwa sisi? Ziko wapi zao? Tuulizaneni, ziko wapi zao? Wanatosheka kufundishana makanisani na sehemu zingine, lakini hawana syllabus, hawana manhaj, hawana mukarrarat, hawana mpangilio kuonyesha kwamba dini ya Uislamu ni dini ya mpangilio, ni dini ya nidhamu. Kwa hiyo tunapoelezea masala ya madaris zetu, ni tuzitambue hizi madaris kwanza, tuzijue kwamba ni zetu. La kusikitisha ni kwamba tumezipa umuhimu zisizokuwa zetu. Zetu tumezidunisha, zetu tumezitoa thamani, zetu tumezidharau. Ikiwa mimi na wewe ndugu zangu Muislamu hatutozithamini, hatutozijali, hatutozienzi madaris zetu, tutarajia ni nani atakuja kuziinua hizi madaris? Tutarajia ni nani atakuja kuzitambua hizi madaris? Tutarajia ni nani atakuja kuzitia nguvu hizi madaris? Ndugu zangu Waislamu, madaris zetu ambazo kwamba ndani yake watoto wetu ndio wanapata kumjua Mola wao, ndio wanapata kumjua mtume wao, ndio wanapata kuijua dini yao, ndio wanapata kujua ibada zao, zina taadhim, zina shaair gani katika nyoyo zetu.
Tunazitambua vipi? Tunaziheshimu vipi? Tunazienzi vipi? Tunazitukuza vipi? Lazima tubadilike ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishie. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima tubadilike. Hizi madrasa zetu tuweze kuzithamini, tuweze kuzitambua, tuweze kuzipa kipaumbele. Isiwe ni kwa madhhar, bali itangulie kwanza katika nyoyo zetu. Na hii ndio takwa ambayo kwamba la'allakum tattaqun inatupeleka hapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Man yu'azzim sha'air Allah, je, kuna sha'aira ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba inayotambulikana, ambayo kwamba sisi tunaishi nayo kuliko Qur'ani? Ikiwa madrasa ambazo kwamba ndani yake mtoto anafundishwa Qur'an hazina thamani katika nyoyo zetu, hazina thamani katika akili zetu, hazina thamani katika mujtamaa wetu, tunatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja anajua vile hali namna tunavyoishi, namna gani tunavyokuwa tayari kutoa maelfu ya mapesa kwa ajili ya kumlipia mtoto fees za skuli, lakini hatuko tayari kutoa 1000 pengine au 500 kumlipia mtoto fees ya madrasa. Na madrasa ambayo kwamba itakuwa imewekwa fees, basi hao wanatamaa sana hao ulimwengu. Tunajielewa sisi wenyewe namna gani tunavyowatayarisha watoto kwa ajili ya masomo yao ya sekula, na namna gani ambayo kwamba tunavyoyadharau masomo ya madrasa. Mtoto hapangiwi kusafiri kwenda kwa babu, kwenda kwa bibi, kwenda kwa shangazi, kwenda kutembea, isipokuwa wakati wa likizo za shule, bila kujali kwamba madrasa iko wazi, masomo yanaendelea, mtoto wangu atakosa masomo, acha akose, kwani akikosa nini? Tunajielewa sisi wenyewe namna gani mzazi anavyomchukulia ule mtoto ambaye kwamba katika watoto wake ndiye mwenye fahamu nzuri. Mtoto kama yule ana fahamu nzuri na ana uelewa mzuri, basi mtoto yule hapelekwi madrasa, atasoma mpaka akifikia darasa la 4 la 5, basi wewe utosha sasa, endelea skuli. Anayepelekwa madrasa ni yule ambaye kwamba amefeli class 8. Yule aliyefeli class 8 tamwambia wewe bana, wewe nenda madrasa wewe, angalau usikose huku na huku, angalau upate huku. Lakini maadui wetu hakutuacha. Kuna njia za vichochoroni, kuna njia za milango ya nyuma ambapo kwamba hata wao waliofail class 8 waambiwa mlete, mlete. Na bado mzazi anakuwa na hamu kwamba mtoto wangu akitosoma skuli basi huyu ameharibikiwa. Hiyo ndio fahamu na ndio akili ya wengi katika sisi, bali pengine sote. Ikiwa mtoto wangu hakwenda skuli basi zero. Una mustakbali gani ambao kwamba unamjengea mtoto? Watarajia wewe uwe shekhe au uwe imamu au uwe mwalimu wa madarasa, utaishi maisha gani? Hizo ndio akili zetu ambazo kwamba tulizo nazo. Tumesahau kabisa kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Kwamba Razzaq ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu kuwa na kazi nzuri au kuwa anafanya kazi katika ofisi fulani sio kufungukiwa, sio kubarikiwa katika maisha yake. Waweza ukapata mshahara ndio walipwa 100,000 kwa mwezi, au pengine 200,000 au 300,000, ndio tunakuangalia, lakini huna raha katika maisha yako. 100,000 zile unapozipata zinatoka kama mvua, mara huna kitu. Yule anayepata 5,000 kwa mwezi akawa yeye ameishi raha mutmain. Kitu kikubwa kinachotakikana, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na ni wangapi wenye madigrii? Ni wangapi wenye madigrii kwa upande huo wa sekula na hawana kazi? Lakini sijui shetani ameweza namna gani kutufunika akili zetu mpaka ikawa imejengeka kwamba kufanikiwa kwetu au kufanikiwa kwa watoto wetu ni lazima wasome skuli. Nikisema hivi sio kwamba napinga watu wasisome skuli. Ni muhimu watoto wa Kiislamu tusome, tusome dini, tusome dunia. Tunahitaji madaktari, tunahitaji mainjinia, tunahitaji mapilot, tunahitaji, na haya yote yanaenda kwa upande wa sekula kulingamana na mujtama wetu unavyoishi. Lakini hatuhitaji daktari tu, tunahitaji Muislamu daktari, sio daktari Muislamu. Tunahitaji Muislamu engineer. Iwe Uislamu una kipaumbele katika kazi yake, na hili ndilo ambalo kwamba limekosekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha kuwafundisha watoto ucha Mungu. Tunao madaktari wa Kiislamu, lakini ni daktari gani katika madaktari wa Kiislamu ambao kwamba tuko nao siku madaktari wa Kigoma asema mimi sigomi, nitaendelea kutibu watu? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ni daktari Muislamu, sio Muislamu daktari. Ndugu zangu Waislamu, tunahitaji tubadilike. Tunahitaji tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Tunahitaji tuweke Uislamu mbele. Tunahitaji kujenga imani zetu na kujenga uchamungu katika nyoyo zetu, ambao kwamba utatufanya tuwe na tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu, tukijua kwamba yeye ndiye muyassir, ndiye mwenye kupelekesha, ndiye mwenye kufanya kila kitu. Kimtumikia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawasakhirisha watu wa kutumikie. Lakini ikiwa utauweka ulimwengu mbele, wewe waangalia dunia, basi dunia mwisho wake itakupeleka pabaya. Hubbu dunya ras kullu khati'a, kule kupenda dunia ndiyo kichwa cha kila kosa, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha kujenga mapenzi ya dunia katika nafsi zetu, basi pale kosa lolote lililoko mbele yetu tunaweza tukalifanya bila kujali, bila kutambua, bila hata kuhisi kwamba umefanya kosa. Unaweza ukaua, unaweza ukadhulumu, unaweza ukafanya lolote kwa sababu umeweka ulimwengu mbele. Takwa tuliichuma katika mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu aithubutishe katika nyoyo zetu, iweze kutuathiri katika maisha yetu, tuweze kuishi maisha yenye kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.